Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Na kwa kweli kwa siku kadhaa sasa tumekuwa tukijikita kwenye kuangalia swala zima la moyo, kwamba nini kimejaza moyo, na tukaona kwamba sauti yoyote ninayoisikia maana yake ni kwamba inaingiza hilo neno kama mbegu katika moyo wangu, na automatically moyo wangu lazima usababishe hicho kitu kidhihirike katika damu na nyama. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia tunasikiliza kitu gani ama tunamsikiliza nani. Kwa kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia utakapokwenda pale naomba usubscribe, lakini pia utakaposikiliza usiache, ama utakapoangalia na kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti, basi unaweza kwenda ukatupata katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usisahau kushare baada ya kusikiliza. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Lakini pia nikumbushe pia kwamba kwenye Facebook pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na kuna group pia linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nako pia tumeanza kuweka mafundisho kwa njia ya sauti ya audio. Kwa kama una ndugu jamaa na marafiki wana Facebook, basi waambie watembelee Facebook kwa maana ya page yetu kwa maana Mwalimu Huruma Gadi, alafu watakutana na mafundisho ya kwa njia ya sauti. Baada ya kusema hayo basi, na kwenye Instagram nao ni hivyo hivyo kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Asante pia kwa kuhamasisha wengine. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Kumbuka, kama umelelewa katika mafundisho ambayo ni Torati, sheria, mafundisho ya Musa, maana yake itakuwa ni vigumu na changamoto sana kwako kuelewa mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo naomba nipe siku tatu mfululizo za kunisikiliza. Siku tatu naamini zinatosha kabisa kumruhusu Roho Mtakatifu akaleta marekebisho na mabadiliko ndani ya moyo wako, ili uweze kuielewa siri ya Kristo, kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani kwa niaba yako. Na kwa maana unajua baada ya hapo utafurahia sana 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 haya mafundisho. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya timu yangu, lakini pamoja na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Maombi yako yanabadilisha maisha ya watu. Asante sana, usichoke, endelea kuomba. Unapoomba tumia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa kuamua kuwa mkarimu, kuonyesha upendo wako kwa Mungu na upendo wako kwa watakatifu. Asante kwa kuamua kuleta tofauti katika dunia hii. Ngoja nikwambie kitu rafiki, tajiri wa kweli huwa ni mtoaji. Ukiangalia matajiri wengi duniani, ukitoa tajiri nambari 1 sasa hivi duniani, wote ni watoaji, kasoro huyu tuliye naye. Lakini kwa hiyo kama wewe ni tajiri wa kweli na utajiri wako unajua umetoka kwa Mungu ama kipato chako kinatoka kwa Mungu, basi hutaona vigumu sana kupenda kile ambacho Mungu anakipenda. Na Mungu anapenda nafsi za watu, anapenda watu wake wafikie ujuzi wa kweli na watu wake wapate wokovu. Kwa hiyo ninasema asante sana kwa wewe ambao umekuwa ukishiriki kutoa. Ni kukumbushe tu wewe ambaye hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli, kusambaza injili, kupeleka injili kwa njia ya redio, ufanye maamuzi hayo. Ninakukaribisha uweze kufanya maamuzi hayo ili tuweze kuleta tofauti katika maisha ya watu.
Baada ya kusema hayo basi ninaamini utachukua hatua hiyo nawe utashiriki. Na unasema mwingine anasema mimi sitaki kuwa partner. Okay, basi walau toa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kile ambacho umekisikia, ili sadaka yako hiyo iwezeshe watu wengine kufikiwa na mafundisho yako. Kumbuka tunataka tufikie Tanzania nzima. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia kitu kinasema kwamba kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake, kinywa cha mtu tamka ya ujazayo moyo wake. Na tunachokiangalia ni kwamba kama ndio hivyo basi ina maana ni muhimu sana nikazingatia katika moyo wangu ni kitu gani kinaingia. Kumbuka pia nilikuonyesha kwenye Marko 4 tulisoma tukaona kwamba Bwana Yesu anasema kwamba moyo wa mtu ni shamba na neno lolote iwe neno la Mungu ni mbegu. Na kwa maana hiyo basi neno huwa linapandwa katika moyo, na moyo nikakwambia kama ilivyo shamba, kazi ya moyo ni kusababisha kile ambacho kimesemwa katika neno kudhihirika katika damu na nyama. Hiyo ndio kazi ya moyo, kwamba kuhakikisha neno lolote ambalo umeliingiza ndani ya moyo, moyo unaanza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba lile neno, lile wazo ambalo limeingizwa kupitia maneno, hilo wazo linadhihirika katika damu na nyama. Ngoja nizungumze kitu kidogo hapa. Najua na mambo mengi sana yarusha hapa, lakini ni kitu cha muhimu sana ili uweze kuelewa. Mawazo yote yako katika ulimwengu wa roho. Mawazo sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Mawazo yoyote mema ama mabaya yote yako katika ulimwengu wa roho. Na kwa maana hiyo unapozungumza, maana yake ni kwamba hilo neno linavyokwenda katika moyo wako, maana yake ni kwamba linaachilia wazo. Na kwa maana hiyo unaweza ukaumba ukatengeneza kitu kwa mawazo yako. Hilo unalifahamu kabisa. Na kama haufahamu, ngoja nikusaidie kitu. Kwa mfano, nasema labda nikwambia neno, nikisema mbwa, maana yake ni kwamba kitu cha kwanza huoni M B W A. Unaona mbwa mnyama. Okay. Na nilivyosema mbwa mnyama, kila mtu anayenisikiliza hapa anaona mbwa wa aina yake anayemjua yeye. Lakini naweza nikaanza kukuelezea, nikakwambia mbwa mweusi ana baka jeupe kwenye jicho la kushoto, amekatwa mkia, mrefu, mwembamba. Kwa hiyo unaona kadri ninavyoelezea ndivyo ambavyo picha inavyobadilika ndani mwako. Na hiyo picha kumbuka iko ndani ya akili yako. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mawazo yote yako katika ulimwengu wa roho. Lakini mwisho wa siku sasa tunataka hayo mawazo yadhihirike katika damu na nyama. Chombo unachotumia kukisikilizia, kuna wakati lilikuwa ni wazo katika akili ya mtu, na mtu huyo akaanza mchakato wa kuhakikisha hilo wazo linadhihirika katika damu na nyama. Sasa baada ya kusema hayo, jana tulikuwa tumeanza kuangalia kwamba Paulo anasema kwamba kuna sauti nyingi duniani na hakuna sauti isiyokuwa na maana. Nikakwambia kwamba sauti zote hizi tunaweza tukazichuja zikaangukia katika makundi mawili. Aidha sauti inatoka upande wa Mungu ambao kazi yake ni kuleta uzima, baraka na mema, ama sauti inatoka upande wa shetani ambao kazi yake ni kuleta mauti, laana na maovu. Na tukizungumzia neno maovu hapa tunazungumzia kazi ngumu, kuvuja jasho pamoja na kero. Yaani tunazungumzia maisha magumu yaliyojaa kazi ngumu pamoja na kero. Ndio maana ya maovu. Kwa hiyo Ibilisi lengo lake ndio hilo. Ina maana kama unanisikiliza sasa hivi na maisha yako ni magumu, yamejaa kazi ngumu pamoja na kero, kwa lugha nyingine umejaa kuvuja jasho pamoja na kero, maana yake uthibitisho ni kwamba kuna sauti ambayo unaisikiliza na hiyo sauti haitoki kwa Mungu. Hiyo sauti inatoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anaweza, ama Ibilisi wote, Ibilisi na Mungu wanaweza wakazungumza kupitia mawazo yetu, wanaweza wakazungumza kupitia vinywa vyetu, wanaweza wakazungumza kupitia vinywa vya watu wengine. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa mwisho wa siku sauti ni hizo mbili tu. Sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ama sauti ya Ibilisi pamoja na washirika wake ambao mwisho wa siku tunaita ni sauti ya Ibilisi. Kwa hiyo ni muhimu sana nikazingatia nasikiliza kitu gani. Sasa tuende kwenye Marko mlango wa 4. Nataka nianze mstari ule wa 24 mpaka mstari wa tuanze mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Marko 4 mstari wa 23 mpaka wa 25. Bwana Yesu anasema hivi: mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. 24 Akawaambia, angalieni msikialo.
angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa angalia mstari wa 24. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Angalieni msikialo. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema kuwa makini na lile ambalo unalisikiliza. Tuko sawa sawa rafiki? Kama Bwana Yesu ametuambia namna hiyo, maana yake tunatakiwa tuzingatie. Sasa anasema akawaambia angalieni msikialo, alafu anasema kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema vitu vinatokana na kusikia. Kwa hiyo matokeo yote ulionayo katika maisha yako ni matokeo ya kusikia. Kama unakaa kwenye nyumba nzuri ni matokeo ya kusikia. Kama unakaa kwenye nyumba mbovu na mbaya ni matokeo ya kusikia. Kama umejaa afya na amani ni matokeo ya kusikia. Kama umejaa magonjwa na hofu ni matokeo ya kusikia. Kama umejaa utajiri na ustawi ni matokeo ya kusikia. Kama umejaa umasikini na uduni ni matokeo ya kusikia. Kwa hiyo kama vitu vinatokana na mimi kusikia, ndio maana Bwana Yesu anasema angalieni msikialo. Sasa twende, tutarudi hapa, tuna mambo mengi sana kuongea. Yaani safari yetu ni ndefu kweli kweli. Yani. Kumbuka tunachokiangalia, kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Maneno yanayotoka katika kinywa kama yanatokana na kile ambacho kimejaa katika moyo, hayo maneno yatakuwa na nguvu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa inategemeana na hayo unayosema yana nini? Yanakubaliana na ibilisi ama yanakubaliana na Mungu? Yanakubaliana na mema ama yanakubaliana na mabaya? Yanakubaliana na uzima ama yanakubaliana na mauti? Yanakubaliana na baraka ama yanakubaliana na laana? Uamuzi ni wa kwako. Nini umeingiza ndani ya moyo wako? Ndio maana Bwana Yesu anasema angalieni msikialo. Sasa twende tukaangalie mfano mdogo jinsi ambavyo wakati fulani aliwaonya wanafunzi wake. Twende kwenye Mathayo 16. Mathayo 16 alafu mstari wa 10 na nianze mstari wa 5. Mathayo 16 mstari wa 5 anasema hivi: nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa kumbuka kwenye somo letu, Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa. Anasema wakabishana wao kwa wao. Okay, unasema tofauti ya Mafarisayo na Masadukayo ni nini? Ngoja nikusaidie. Tofauti ya Mafarisayo na Masadukayo ni kwamba Mafarisayo wanaamini kwenye kiama ya wafu ama kufufuliwa kwa wafu, lakini pia wanaamini uwepo wa malaika. Masadukayo hawaamini kwenye kufufuliwa wafu, wala hawaamini kwamba kuna malaika, kuna mapepo, kuna mashetani, kuna majini, kuna nini. Hawaamini kwenye hilo. Hiyo ndo tofauti kati ya Mafarisayo na Masadukayo. Na hili kundi la Mafarisayo na Masadukayo ilianzia wakati Israel wamepelekwa utumwani kule Babeli. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Na Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 kwa wale 4,000 na makanda mangapi mlioyaokota? Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia? Ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia jilindeni na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa kumbuka, Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa, na wanafunzi wa Musa wanafundisha Torati, sheria, amri 10. Tunakwenda sawa sawa. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo yalikuwa yamejikita katika Agano la Kale. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia angalieni, jilindeni. Sasa kumbuka tulipotokea, amesema angalieni msikialo, kwa sababu lile unalolisikiliza ndilo linalotumika Ama lile unalolisikiliza linaenda kwenye moyo wako, na moyo wako ndio utazalisha hicho kitu kitokeze katika maisha yako ya kila siku ya damu na nyama. Kwa hiyo anasema ukienda ukasikiliza mafundisho ya Mafarisayo, anasema ni hatari kwako. Anasema jilinde, jihadhari, jilinde, jihadhari. Sasa kuna wengine kazi yenu ni kufungua redio. Ukifungua redio unasikiliza kila aina ya mtu anajiita mtumishi. Na kwa maana umeshindwa kupambanua, umeshindwa kuchuja nani ni mwanafunzi wa Kristo na nani ni mwanafunzi wa Musa katika hao watumishi unaowasikiliza. Nani? Kwa sababu moja nikwambie kitu rafiki, mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, sisi ngoja niseme hivi, msingi wa Ukristo ni Yesu Kristo. Ngoja nirudie tena, msingi wa Ukristo ni Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Wana wa Israeli waliingia katika uhusiano na Mungu kwa sababu ya agano ambalo Mungu alikuwa ameingia na Abrahamu, Isaka na Yakobo, na hilo agano likaja kuthibitishwa na amri 10 zilizotolewa pale Mlima Sinai. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wana wa Israeli wameingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano, amri 10 zilizotolewa pale Mlima Sinai. Huo ndio ulikuwa mkataba wa uhusiano wao na Mungu. Hilo ndio lilikuwa agano la uhusiano wao na Mungu. Na sisi wa Kristo tumeingia katika uhusiano na Mungu kwa sababu ya agano la damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana ukiwa unasoma Biblia yako utaona katikati ya kitabu, mwisho wa kitabu cha Malaki na kabla ya mwanzo wa kitabu cha Mathayo, kuna karatasi nyeupe huwa wameiweka pale katikati, na wanakuambia kitabu cha Agano Jipya la Bwana, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa nini wanakueleza hiyo tofauti? Wanakueleza hiyo tofauti kwa sababu Mkristo anatakiwa aishi maisha yake kwa kufuata Agano Jipya, sio Agano la Kale. Agano la Kale ni mkataba kati ya Mungu na wana wa Israeli. Agano Jipya ni mkataba kati ya Mungu na watu wote ambao, ama niseme wa Kristo, ama watu wote ambao wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, anasema angalieni, kuweni makini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa lugha nyingine, msisikilize mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Tunakwenda sawa sawa? Sasa kama Bwana Yesu alikuambia hivyo, kwa nini wewe unataka kubisha? Sasa kwa nini anawaonya? Kwa nini anawaonya? Kumbuka Mafarisayo wao wanataka watu washike torati. Tena nikakuonyeshe kwenye tujikumbushe tena. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 15. Kwa sababu ya kuokoa muda nitasoma mstari wa 5 moja kwa moja. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 5. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwamba ni lazima kushika torati ya Musa. Sikiliza hiyo, lazima kushika torati ya Musa. Sasa twende tukaangalie kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari ule wa 56 inasema nini kuhusu hii torati. Wakorinto wa kwanza 15:56 anasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Kwa hiyo anasema torati ndiyo inayoipa nguvu dhambi na dhambi ndiyo inayosababisha mauti. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyowaambia hawa jamaa jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, anasema jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Na kwa kuwa Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa, maana yake ni kwamba anawaambia jihadharini na mafundisho yao. Kwa sababu gani? Mafundisho yao ni torati. Na torati inafanya nini? Torati inaipa nguvu nini? Dhambi. Na dhambi inasababisha nini? Mauti. Kwa hiyo unaposikiliza watu ambao mafundisho yao yamejikita katika Agano la Kale, katika torati ya Musa, maana yake ni kwamba unaingiziwa mauti ndani ya moyo wako. Na baada ya hapo utashangaa kwamba tabia chafu chafu zinaanza kunyanyuka ndani mwako. Kwa sababu gani? Torati ndio inaipa nguvu dhambi. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe, ama tuangalie kidogo. Angalia Warumi. Warumi 7 mstari wa 5. Warumi 7 mstari wa 5. Anasema hivi: kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao.
Nakwenda sawa sawa. Alafu angalia mstari wa 7. Anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Anasema hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria ama bila torati imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, bila torati, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika ama ilifufuka, nami nikafa. Kwa hiyo anasema torati, sheria inafufua dhambi, inaamsha kiu ya dhambi ndani ya watu. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyowaambia mitume kwamba jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kumbuka Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa, na kwa maana hiyo Bwana Yesu anajua kabisa watu wakianza kusikiliza torati, wakianza kusikiliza sheria, tamaa ya dhambi inanyanyuka ndani mwao, dhambi iliyokuwa imekufa ndani mwao inafufuka. Na kwa maana hawa watu wanaanza kupata kiu na shauku ya kufanya dhambi. Sijui kama wananielewa ninachokizungumza. Sasa anasema angalieni msikialo. Na kuna watu wengine wanasema lakini mwalimu mimi nimeshakuelewa. Mimi naendaga tu kule kwenye kusanyiko letu kule, naenda hawawezi, sasa mimi naijua kweli sasa hivi. Okay, sikia Paulo anavyokuambia. Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa 9. Paulo anasema hivi: chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hata ukiingiziwa torati kidogo kiasi gani inaleta shida. Sasa kama torati ndio inayoipa nguvu dhambi na dhambi ndio inayosababisha mauti, kama wewe unanisikiliza sasa hivi na unasumbuliwa, unapata shida katika hayo maeneo, unatakiwa ujiulize unasikiliza nini? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama torati ndio inasababisha mauti na unasikiliza mafundisho ambayo msingi wake ni torati, na kumbuka torati usipoitimiza yote inasababisha laana. Lakini pia torati usipoitimiza yote, maana yake ni kwamba na maovu yananyanyuka juu yako. Kwa hiyo ina maana kila mara unaposikiliza torati, maana yake nini? Unapanda mbegu za nini? Za sio tu kwamba za mauti, laana na maovu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na kwa maana hiyo kwenye moyo wako hayo ndo yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo ukifungua mdomo ukazungumza, unaachilia nini? Unaachilia mauti, unaachilia laana, unaachilia na maovu juu ya maisha yako. Kwa hiyo mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwamba wewe ndio umefanya kiburi. Bwana Yesu amekuonya, amekuambia angalia usikialo, akakwambia jihadhari na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, jihadhari na mafundisho ya torati ya Musa, sheria. Wewe umekataa, unajiona ni smart kuliko Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo umekaa unategaga masikio tu, unasikiliza kila aina ya porojo ambayo haikubaliani na mafundisho ya Kristo, na unadhania kwa kufanya hivyo unafurahisha, unasema mimi nilizaliwaga nikiamini hivi. Okay, endelea, no problem. Lakini nitakwambia matatizo hata yaishe kwako. Haiwezekani kila siku ama kila Jumapili unasema mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, alafu matatizo yasije katika maisha yako, matatizo yasije katika familia yako, matatizo yasije katika afya yako. Kila Jumapili unasema hivyo na unasema ukiamini kabisa. Unategemea nini? Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Nikuulize, mtu alizaliwa mara ya pili amezaliwa katika dhambi? Sasa hayo unayapanda kwenye moyo wako, alafu baadaye ukuja ukizungumza unasema huu ugonjwa umenishika nisije nikafe, unashangaa unakufa. Siko na nyela ninachokizungumza. Watu wanakwenda kwenye misiba, alafu kiongozi anasema mmoja atafuata hapa, alafu watoto wanakubali, wanaona kawaida badala ya kukataa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hakikisha nimeandika kitabu cha nguvu ya ukiri. Roho Mtakatifu alinisukuma, alinigusa, akaniambia andika, wapelekee watu wangu. Najaribu kuleta mema katika maisha ya watu wangu, lakini vinywa vyao vinanizuia. Mimi ninataka kuwabariki, kuwastawisha na kuwafanikisha katika maeneo yote ya maisha yao, lakini vinywa vyao vinanizuia. Vinywa vyao vinashirikiana na ibilisi badala ya kushirikiana na mimi. Waandikie kitabu, andika mawazo yangu ninayokupatia katika kitabu, wapelekee, waambie waanze kufanya ukiri, waanze kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo na mimi nakwambia jihadhari na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Angalia lile usikialo, kwa maana kile unachosikiliza kinajaa kwenye moyo wako, na ukifungua kinywa ukizungumza kinatoka kina nguvu. Je, unatoa nini? Uzima, baraka, mema Ama unatoa mauti, laana na maovu, maisha magumu, kazi ngumu, kuvuja jasho pamoja na kero? Hatua ya kwanza rafiki ya kurekebisha maisha yako ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.